Naam, tumerejea hivyo na asante kwa wewe ambaye unaendelea kututazama sasa hivi kupitia The Morning Power Show. Mimi ni Alfred Blahe na mwenzangu ni Mendy Joseph na tuko hapa katika Kigoda sasa, na kwenye Kigoda leo tupo na Alu John Misai. Huyu ni afisa ya elimu ya watu wazima kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma. Haya. Meshak tunakuhitaji mara moja huku, lakini mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa hivi sasa tupo na Alu John Misai, afisa elimu ya watu wazima halmashauri ya jiji la Dodoma. Habari ya asubuhi.
Nzuri mtangazaji.
Ni kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Habari ya maadhimisho ya wiki ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi.
Maadhimisho jana yameenda vizuri. Ilikuwa ni siku ya kilele ya maadhimisho ya Juma elimu watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Tumeadhimisha vizuri tangu tarehe ya awali tarehe 6 tulivyoanza mpaka ilikuwa hitimisho kilele jana tarehe 8. Maadhimisho yameenda vizuri, yalifana sana, watu walijaa.
Mlipokuwa mnahitimisha jana ilikuwa tayari ilianza wiki moja kabla.
Yalianza kama tarehe 6, yalianza tarehe 6 mpaka tarehe 8. Ndio.
Ilikuwa ni siku kama 2 3 hivi katikati hapa. Okay. Na yamekwendaje?
Maadhimisho kwa ujumla kwa kweli yameenda vizuri. Watu walikuwepo, waliitikia, maana tuliyatangaza sana kama siku 3 kabla. Tulitangaza ili jamii waelewe nini ambacho kinaendelea ndani ya wiki hii. Tulitangaza na jamii ilitikia kwa kiwango kikubwa ili kwamba waelewe kwamba kuna juma la elimu watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, ambapo walipata mambo mengi kuhusiana na swala zima la elimu, pamoja na masuala mengi ya ujasiriamali ambayo yanalinki pamoja na kupata ujuzi, kupata elimu ambayo inaendana na elimu watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi.
Maadhimisho yalikuwa na kauli mbiu inasema kutambua haki, kusaidia kupata haki zetu, kukosa elimu kunachangia kuharibu mazingira, kama sijakosea.
Sambamba sawa na unachokisema, ni sawa kabisa.
Ni sawa.
Ni sawa.
Nilikuwa nataka kufahamu kauli mbiu hii ilikuwa na maana gani?
Kauli mbiu ilikuwa ina maana kwamba tulikuwa nalenga kwamba elimu iwafikie watu wote. Na pia watambue kwamba tulikuwa tunalenga hasa kwamba elimu hii kwamba ilenge kwa wale ambao hawajui KK kabisa, jamii ambao hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu, kwamba waone kwamba hili juma kwamba linahamasisha wao wawepo, ili kwamba waone umuhimu wa kutambua kwamba pamoja na ni watu wazima na majukumu yao, lakini kwamba sambamba na kufanya majukumu yao, lakini basi wapate na elimu ya kusoma, kuandika na kuhesabu.
Pengine changamoto kubwa hasa ambayo mliiona ni ipi hadi mkafikia hatua pia ya kufanya hili juma?
Changamoto tunayoiona ni kwamba jamii kwa ujumla yamkini kwamba ilishajisahau kwamba kuna elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Kwamba ni elimu hii ni kwamba ina complement formal system, kwa maana kwamba mfumo rasmi. Elimu hii ipo. Jamii yamkini kwamba inafahamu ama inatambua kwamba kupata elimu ni kupitia njia ya mfumo rasmi tu, lakini kumbe sio mfumo rasmi peke yake ambaye unaweza kumfikisha mtu katika malengo yake ya kielimu. Kuna elimu mbadala, elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi kupitia program zake ambazo tunaziita MEMKWA, tunaziita MESKWA, tunaziita MUKEJA, pia tuna SEQUIP.
Sawa. Kabla ya kuja kwenye hizo MEMKWA na hizo zingine ambazo umezitaja pia, labda tuanze kwa kutafsiri kwanza hili neno elimu ya watu wazima. Inawezekana kuna watu linawachanganya kidogo. Elimu ya watu wazima, mtu akisema hivyo anakuwa na maana gani?
Asante. Elimu ya watu wazima ni elimu ni ina maana pana sana. Elimu ya watu wazima naweza nikasema kwamba ni elimu ambayo anapata mtu kuanzia tangu anazaliwa mpaka kufa kwake. Ni elimu ambayo mtu anaweza kupata mahali popote pale, ambapo wakati mwingine ni rasmi, wakati mwingine sio rasmi. Ili mradi kwamba ile elimu ilenge kwamba kumpatia mtu maarifa, ujuzi wa kuweza kujikomboa katika maisha yake.
Ndio elimu ya watu wazima.
Elimu watu wazima.
Na elimu nje ya mfumo rasmi kama ambavyo pia na yeye inatajwa.
Ndiyo, tunaposema elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi ni sambamba na kusema kwamba elimu ya watu wazima pamoja na elimu kupitia njia mbadala. Njia mbadala tunamaanisha kwamba wale ambao hawakupata elimu katika mfumo rasmi, basi kuna njia mbadala ya kupata elimu ya watu wazima.
Ambazo njia hizo ni zipi kwa mfano?
Njia hizo ambazo tunasema kwamba ni program tunaziita ama ni program. Hizi program tunazo ambazo watu wanapata elimu. Nikianza na program ya MEMKWA. Program ya MEMKWA ni mpango wa elimu ya msingi kwa walioikosa, kwa wale watoto ambao wamekosa elimu ya msingi, lakini kwamba umri wao bado haujaenda sana, kuanzia miaka 9 mpaka 14. Hawa watoto tunasema kwamba hawa ni wadau wetu, hatutawaacha.
Kwa kawaida hapo mtoto anataka kuanza darasa la kwanza akiwa na umri gani?
Asante. Sera ya uandikishaji ya elimu inasema kwamba kumwandikisha mtoto darasa la kwanza ni miaka 7.
Miaka 7.
Miaka 7.
Kwa yule ambaye ameshavuka na 8, 9 au 10.
Ndiyo. Yule akivuka, akishapitwa na mfumo rasmi, sisi tunampokea nje ya mfumo rasmi ambapo kwa kutumia programu ya MEMKWA.
Ndio hiyo MEMKWA.
Na mkishampokea, baada ya hapo kipi ambacho kinafuata?
Ndiyo.
Anaweza ikafikia wakati akajiunga na elimu ambayo ipo kwenye mfumo rasmi.
Ndiyo. Tukishampokea huyu mtoto ambaye ana miaka 9 mpaka 14, haya, anajifunza, anapokelewa na walimu ambao wameshapata, ni walimu wa shule ya msingi, lakini kwamba wanakuwa wamepata mafunzo ya kuendesha mafunzo ya MEMKWA. Kwa hiyo wale watoto wanapewa ile elimu, wanajua KK kwanza, wanapitishwa kama wanavyopitishwa darasa la kwanza kwa silabasi ya darasa la kwanza na la pili kwa muda wa miaka 2. Baadaye wanafanya mtihani darasa la 4. Wakishafaulu mtihani darasa la 4, akifaulu akifanya vizuri anaendelea darasa la 5. Endapo kwa mfano kama huyu mtoto pia akawa na umri pengine miaka 13, 14, tukaona kwamba hiyo ni miaka ambayo tayari ukiangalia kwa umri wa kawaida inawezekana mtoto huyu ameshamaliza darasa la 7 ama ndio yuko darasa la 7 kwa miaka 13 na 14, yuko darasa la 7 ama atakuwa amemaliza darasa la 7. Tukiona vile basi nini tunachokifanya? Kwamba huyu mtoto tukimwona kwamba ana uwezo wake mzuri tu wa kuelewa vizuri na anafundishika vizuri na anaenda vizuri tu, anafaulu vizuri masomo yake, basi tunachokifanya huyu mtoto ana ile haki ya kuvushwa, anavushwa darasa la, akishafaulu darasa la 4 anaweza kavushwa darasa la 6 ama la 7 kabisa kutokana na uwezo wake. Ndio.
Hiyo ni katika upande wa MEMKWA.
MEMKWA. Ndio.
Hiyo nyingine uliotaja, zile program nyingine.
Program nyingine ni MESKWA, mpango wa elimu ya sekondari kwa walioikosa. Hii tunasema kwamba ni programu ambazo zinatolewa kwa upande wa elimu ya sekondari kwa wale walioikosa kabisa, ama kuna wale ambao walikuwa ni drop out, walikatiza masomo kutokana na sababu mbalimbali, lakini wakija kwamba wasifiki kwamba yani ndoto zao zimeishia kwamba kama alifaulu au mwingine hakufaulu kabisa kwenda sekondari, asifiki kwamba ndoto zake zimeishia hapo. Hapana, ule mpango unampokea. Ukishampokea mpango wa MESKWA, anasoma kupitia njia ya QT ama Resitters. Kwa yule ambaye ndo mara yake ya kwanza kwamba hajafanya mtihani wa form 2, kwamba anataka kupata elimu ya sekondari, basi yule anasoma miaka 2, anafanya mtihani wa form 2, then akishafanya mtihani wa form 2 akifaulu, basi anaendelea kusoma tena mwaka mmoja, anafanya mtihani wa form 4.
Kwa anakuwa amesoma jumla ya miaka 3.
Miaka 3.
Hawa wanazingatia umri gani?
Hawa wanaangalia miaka kuanzia 15 na 20. Mpaka 20 hapa, 15 mpaka 20. Ndio.
Ambao ndo wanaingia kwenye MESKWA.
Ndio.
Programu ya tatu.
Programu ya tatu ni SEQUIP. SEQUIP ni programu ambayo imekuja, imeanzishwa mwaka jana, kwa maana kwamba ilikuja kwa kupitia mpango wa Mama Samia, Mheshimiwa Rais wa Tanzania. Mama yetu alipoona kwamba kuna tija ya kuwaleta hawa wasichana ama mabinti ambao walikatiza shule kutokana na sababu mbalimbali, aliona kwamba ni vyema kwamba warudi shuleni kwa sababu na wao pia wana haki ya kupata elimu. Kwa hiyo tukaanzisha programu ambayo inaitwa SEQUIP, ambayo tunasema kwamba elimu ya sekondari, elimu badala ya sekondari, kuwapokea hawa watoto katika mfumo nje ya mfumo rasmi, ili kwamba waendelee na masomo yao na wenyewe wafikie malengo yao.
Okay. Na mafanikio ya hizi program zote tatu, kianza hiyo na MEMKWA, MESKWA na hii SEQUIP inaitwa SEQUIP.
SEQUIP.
Mnaonaje mafanikio tangu mmeanza?
Kwa kweli mafanikio tunayoona ni mazuri.
Naweza nikasema MEMKWA ilikuwepo toka zamani.
Ilikuwepo tangu zamani.
Hii ya sasa hivi mpya.
Sekuwepo. Hii ya wasichana ina mwitikio mzuri, kwa sababu tulivyoanza lengo tulikuwa tupate watoto kama kwa kila wilaya walau watoto wawe 30 30. Lakini kwamba sisi kwa halmashauri yetu ya jiji la Dodoma tumevuka lengo, tumepata watoto 50, wasichana 50 ambao walikuwa hao ni dropout au walikatiza kwa maana nyingine masomo yao sekondari kutokana na hizo sababu mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri kwamba tumeanza na mwanzo mzuri. Ina mwitikio mzuri, naamini kwamba na jamii wanaendelea kupata elimu. Na jana tulivyoendelea kutoa elimu na juzi na siku zote ambazo tulikuwepo katika maadhimisho, naamini kabisa jamii imeshapata uelewa wa kutosha. Kwa wale wasichana ambao wako nyumbani, naamini kwamba hawataendelea kukaa nyumbani, watakuja, wataletwa, wataendelea na shule.
Mnafanyaje kuwapata sasa?
Tunapitia njia ya matangazo, vipeperushi, tunaitangaza programu na pia kupitia vikao vya kamati ya shule, pia tunatangaza pia kupitia hizo njia mbalimbali.
Lakini nataka nifahamu pia kwa upande wa vijijini mnawafikiaje? Maana tunafahamu kunakuwa na watoto wengine ambao wanakuwa wanakatiza masomo lakini wako upande wa vijijini.
Kwa upande wa vijijini, mimi nikiangalia Dodoma jiji, kwa sisi naamini kwamba hakuna mahali ambako hapafikiki. Na sisi tuna kata ambazo zipo karibia, ni sio karibia, ni jiji zima, kwa maana kwamba kata 36 ambapo waratibu wetu wanaratibu shule zetu huko shule 95 za msingi. Kwa hiyo naamini kabisa tunapotangaza kupitia wanafunzi, kupitia walimu, kwa hiyo jamii inafikiwa kwa urahisi tu.
Nataka nifahamu mwitikio wa wao wenyewe hawa wasichana, pamoja tu na nyinyi kuwafikia, kuwatangazia, wapo ambao wanajitokeza wenyewe kwa hiari yao?
Wengi wanakuja tena wanafurahi sana na wanashukuru sana. Wenyewe wanasema kabisa kwamba kwa kweli hichi mlichotufanyia, maana mimi sikuwa nilipenda yani haya yanitokee, na nilikuwa ndoto zangu kwamba nilikuwa natamani ni faulu sekondari form 4 kidato cha 4, niendelee mpaka form 6, niendelee mpaka chuo kikuu, mpaka malengo yangu ambayo nilijiwekea kwamba yafanikiwe. Kwa hiyo wale kwa kweli wanafurahi sana na wanapokea katika mapokeo chanya na maanisha.
Mkiwauliza sababu zao kubwa hasa ambazo zilifanya pengine wakatishe masomo yao, wanasema ni nini?
Sababu kubwa kwa kweli kwa mabinti zetu ni ujauzito. Ni ujauzito, wengi ilikuwa ni ujauzito.
Na kwa hawa 50 wote ambao tayari mko nao ni ujauzito.
Ni ujauzito, na wengine wachache sana ambao ni sababu za umaskini. Ni wachache sana kwa sababu ya umaskini.
Na namba kubwa inaonyesha ni wameishia kidato gani?
Namba kubwa tukiangalia ni kidato cha pili.
Kidato cha pili. Kwa mtu ameanza kidato cha kwanza, cha pili tayari amekatisha masomo.
Kidato cha pili. Yeah. Ile kabla hajafanya mtihani wake wa kuingia form 3, kabla sasa utakuta ndo hapo akapata ujauzito aka drop out.
Unapata ujauzito. Kisaikolojia wakoje darasani, performance zao pia?
Kwa kweli ni wasikivu, kwa sababu muda tuliotengea ni muda rafiki kutokana na majukumu walionayo.
Yeah.
Maana huyu tayari tunamtemu ni mama, ana majukumu na ni mtu mzima pia.
Mama.
Kwa hiyo anatakiwa kwamba afanye majukumu yake sambamba na apate na elimu pia. Kwa hiyo asubuhi tunamwacha, wenyewe wanakuja kwenye mida ya saa 8:30, ya saa 8:30 mchana mpaka saa 12:30.
Mchana.
Kwa hiyo ni muda rafiki kabisa wao kujifunza.
Hapa katikati kuna muda wanapewa nafasi ya kuwanyonyesha watoto, labda kuwapa huduma watoto wao, au hawaji na watoto shule.
Kwa kweli hawaji na watoto shule.
Labda hapo
Hili limekaa hivi kwa sababu muda tumesema kwamba ni rafiki, tunaanza saa 8:30. Kwa hiyo atakuwa ameacha maandalizi yote ya mtoto, kila kitu yamefanyika vizuri nyumbani, na ameacha huko kama ni mlezi, amemwachia ni mama au ni bibi yake ama ni nani wa yule mtoto. Kwa hiyo anamwangalizia mtoto wakati yeye akiwa katika vipindi vyake vya masomo kwa muda huo.
Na inatakiwa awe amekaa at least kwa muda gani na mtoto wake nyumbani, au mtoto amefikia umri gani ndipo anaruhusiwa sasa kujiunga, akawa anapata nafasi hiyo ya kuja shule na kumwacha mtoto?
Tunavyojua wakina mama, hata na sisi pia naweza nikachukulia experience ya maternity leave. Maternity leave ukishafikisha miezi 3, Una uwezo wa kumwacha mtoto kwenda kazini kama masaa 4 3 unamwacha, lakini kwamba awe na chakula mbadala nyumbani, mbadala kwa maana kwamba ya maziwa.
Lakini maswali ambao wanajiuliza watu wengi, achilia mbali hawa ambao walikatisha masomo kwa sababu tayari walikuwa na msingi at least wa kuelewa nini ambacho walikuwa wanakisoma. Kuna wale ambao kabisa labda pengine hakupata nafasi kabisa ya kusoma hata darasa la kwanza tu, lakini tayari ana umri zaidi labda ya miaka 20. Tunafahamu wao hawa mmewaweka kwenye kundi lipi?
Hawakupata elimu ya darasa la kwanza.
Hakupata kabisa hata darasa la kwanza, lakini ameshavuka umri, ana miaka hata 20 huko, hajui hata kusoma na kuandika, lakini anatamani sasa asome apate at least ABC kuhusu kusoma na kuandika.
Aha. Aha. Asante sana. Hawa ni vijana ambao tunawatemu kwamba ni vijana ambao kwamba wanahitaji elimu na wenyewe pia mbadala, kwa maana kwamba hawa hawajui kabisa KK, pia wanahitaji pia kujishughulisha kusoma, kuandika na kuhesabu.
Yeah, KK ni nini? KK.
Ni KK 3.
KKK maana yake. Okay.
KKK. Hawa vijana tunawaelekeza katika programu za ujasiriamali. Tunawalinki pamoja na wenzetu wa sekta za maendeleo ya jamii. Wao wanajikita zaidi katika hivi vikundi vya ujasiriamali, na pia kuna vikundi vingine ambavyo tunasema kwamba vikundi vya kazi za mikono za ufundi, pengine ufundi mechanics, ufundi magari, kwa ufundi nini, kwa wale vijana ambao watakuwa kulingana na ile hitaji lake analolitaka yeye. Maana tu lazima kwamba umuulize kwamba wewe kwa umri wako unategemea kwamba nini ambacho tukikuambia kwamba tukupe fursa sasa hizi, nini ambacho napendelea kukifanya? Hata kuambia kwamba mimi napendelea labda natamani kuwa pengine natamani labda kujenga nyumba, nifahamu kujenga nyumba, kuendesha gari, napenda mapishi, napenda pengine kuwa mpambaji, napenda kulingana na ufugaji, kilimo, nini anapenda. Sasa tukishajua hivyo tunaona kwamba huyu pamoja na ana uhitaji huu lakini hajui kusoma, kuandika na kuhesabu, basi huko huko anapokuwa kwenye vikundi huko huko anapata na zile stadi tatu za kusoma, kuandika na kuhesabu. Utajikuta anavyo link na wenzake au anaposhirikiana na wenzake anakuta automatic anajua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Pengine ikitokea amehitaji kujua kusoma na kuandika, yani hahitaji vitu vingine, mnamsaidiaje?
Kwa maana hiyo, kwa mtu mzima hatuwezi kusema kwamba hahitaji, yani hahitaji kazi zingine ziendelee, kwamba anahitaji tu kusoma, kuandika na kuhesabu. Kuna darasa la kisomo tunawapokea, darasa lipo la kisomo la watu wazima. Kwa hiyo tutamuunganisha kule, tukishampeleka kule basi atafundishwa kwa muda wake kwa kile ambacho anakitaka kulingana na hitaji lake. Mtu mzima tunamtemu kwamba yeye anasoma kulingana na uhitaji wake, anachokihitaji. Kama anataka KK tu ama kusoma, kuandika ambacho unasema kusoma, kuandika na kuhesabu, basi sisi tutamuelekeza kwamba tuna darasa la kisomo hili hapa, mwalimu wetu huyu hapa, basi watakupokea, watakufundisha vizuri.
Lakini tunadhani kuna umuhimu hasa, umuhimu gani wa kuwepo kwa hii elimu ya watu wazima?
Elimu, umuhimu wa kuwepo kwa elimu ya watu wazima, mimi naona kwamba elimu ya watu wazima ni muhimu sana kwa jamii, kwa sababu tunaamini si wote ambao wanapata fursa ya kupata elimu kwa wakati ambao ni sahihi. Kuna jamii ambayo tukiangalia kwamba wengi hawakupata elimu kutokana na changamoto za kimaisha. Kwa hiyo kwa mfumo rasmi utakuta kwamba muda anapohitaji kupata elimu utakuta tayari umeshamtupa mkono. Kwa hiyo inabidi kwamba sisi tumpokee apate elimu. Elimu kwamba inamkomboa mtu katika fikra. Anakuwa elimu inakuwa ni mkombozi kwa mtu. Ina maana kwamba mtu akipata ukombozi wa fikra ana uwezo wa kwenda kufanya kazi mwenyewe kwa kujisimamia na kufikia yale malengo yake ambayo anahitaji yeye kama yeye.
Kwa namna moja ama nyingine, elimu hii inaweza kumsaidia kweli kutimiza ndoto zake.
Ya kabisa. Inaweza. Pasipo na elimu hakuna kinachoendelea. Ina maana kwamba ili tufute ujinga ni lazima kwamba tuingie katika swala zima la elimu. Na tusiangalie mfumo rasmi peke yake. Lazima kwamba tuangalie na huu mfumo mbadala ambao una complement formal system.
Naamini kuna watu ambao wapo mtaani lakini hawajui kusoma na kuandika na wanaona aibu kuja kusoma.
Ndiyo.
Mnafanya nini kwa watu wa namna hii?
Asante. Hawa watu tunasema kwamba tunaopokea katika programu yetu ya Mukeja.
Ambayo tunasema kwamba kuna darasa la kisomo mle. Kuna darasa la kisomo. Kwa maana kwamba darasa lile wanakutana wakiwa na eji sawa. Kwa hiyo pale hakutakuwa kunaoneana aibu wala nini. Wale watakutana kwamba wote wana umri sawa, utu uzima kuanzia miaka 18. Kwa hiyo utakuta kwamba mahitaji yao na malengo yao na interest zao zinaendana.
Na utajuaje kwamba huyu pengine ana miaka 18 na kuendelea, au mnawauliza?
Tunawauliza.
Okay. Mimi labda niongezee hapo kwenye hili la aibu. Inawezekana ni eneo ambalo bado pia linakwamisha jitihada kwa namna moja ama nyingine, kwa maana ya kwamba mtu labda anaona aibu na nini. Mbali tu na kuandikisha, kuwatangazia, mnafanya kitu gani ili kuongeza hii hamasa ya wao wenyewe kujitokeza kuja kupata hii elimu?
Asante. Sisi tunajitangaza kutokana na matokeo chanya. Matokeo chanya ina maana kwamba mdau akishanufaika na ile elimu, naamini kwamba kwa sababu jamii inaishi ndani ya jamii. Umeona? Kwa hiyo naamini kwamba mtu hawezi kujitenga mwenyewe, anaishi peke yake kama vile kisiki ama kama mlima. Kwa hiyo anaishi na watu. Watu wanaomzunguka wengine wapo katika hizo program wanasoma. Kwa hiyo akiona mwenzake amefanikiwa, wanapokutana katika shughuli zao zile za kila siku za uzalishaji mali, huwa wanaambizana kwamba mimi bwana, sasa hivi ninajua kusoma, ninajua kuandika, ninajua kuhesabu. Umefanyaje mwenzangu? Kwa hiyo ile kushare na kushirikiana mawazo, utakuta kwamba na wenyewe pia wanakuja. Kwa hiyo kwamba wanaambukizana wenyewe, wanavutana, wanakuja.
Kundi la watu wenye ulemavu na lenyewe mmelipa kipaumbele kiasi gani?
Sana tumelipa kwa sababu tunasema kwamba elimu yetu ni elimu jumuishi. Kwa maana kwamba lazima tuangalie watu wote wenye mahitaji maalum pia wapate haki ya elimu. Kwa hiyo wote sisi tunawapokea.
Na kuna idadi ya watu wangapi pengine ambao mmewafikia mpaka sasa ambao wao ni watu ambao pengine ni wenye ulemavu?
Asante. Hawa wenye ulemavu asilimia kubwa kwamba tunaangalia kwamba ni umri gani, tunaangalia umri gani. Kama ni umri wake miaka 9 mpaka 15, 16, 17, hawa watoto wako kwenye shule ambazo tunasema kwamba ni vitengo maalum. Ni vitengo maalum kama ulivyoona pale kwenye maonyesho pale jana kwamba walikuwa na banda lao, wana walimu wao ambao wamesomea kabisa lugha za alama kutokana na aina ya ulemavu walionao, kama ni blind, kama ama tatizo ya kutokusikia, basi kuna wataalamu ambao wapo wanawafundisha wale wenye mahitaji maalum.
Okay, mmewafikia wanafunzi wasichana 50 kwenye ile program. Mwelekeo ukoje sasa, kwa sababu lengo lilikuwa 30 ila mkavuka lengo. Mwelekeo wenu kwa sasa ukoje baada ya kuwafikia hawa 50?
Mwelekeo wetu ni kwamba kuhakikisha kwamba inakuwa ni endelevu, ili zoezi linakuwa endelevu kwamba la uandikishaji, ili kwamba kama bado wapo ambao walikuwa wamekatiza masomo wanafunzi wa kike, na wenyewe pia waje tuendelee kufanyaje kuandikisha, kuhakikisha kwamba wanapata ile haki yao ya elimu.
Hawa 50 wanapatikana kwa kipindi gani?
Hawa tulianza kuwabainisha mwaka jana mwezi wa 9, Januari wakaingia kuanza masomo.
Okay, kwa mpaka hivi sasa ndio hawa 50.
Bado wako darasani.
Sawa. Changamoto kubwa ambayo mnaiona bado inahitaji ufumbuzi mkubwa hasa kwenye kukuza hili jambo ni ipi?
Changamoto kwa kweli tunachokiona kwamba tunatamani kuifikia jamii ili kwamba jamii tuielimishe iendelee kupata elimu vizuri kuhusiana na hawa mabinti zetu, na kama wengine utakuta kwamba kweli wako mbali sana, na kwa sababu sisi hapa kituo chetu hichi ambacho kinawapokea hawa mabinti hakina boarding kwa maana ya kuwalaza, ili kwamba tungekuwa tunapata tunapata zile hosteli za kuwaweka pamoja, lingekuwa ni jambo jema sana. Ina maana kwamba tungewachukua na hata kama ni wakitokea mkoa gani, sisi tunampokea mradi kwamba ana uhitaji. Yamkini hii program pengine kwingine pengine bado, yani kuna sehemu ambazo haijafika, ninaamini hicho. Lakini kwamba natamani yani hii tungepata hizo hosteli, tuongezee pia na miundombinu ya madarasa mengi kwa ajili ya hawa tu, Special kwa ajili ya mabinti, naamini kwamba tungefika mbali na naamini kwamba tungetoa kabisa ama tungepunguza kabisa hii idadi ya watoto ambao walikatiza sekondari alafu wako mtaani. Naamini kwamba wengi wangefikia malengo yao kupata hii elimu.
Sawa, tunapoelekea kuhitimisha sasa, watu wanakutazama hivi sasa, tunawaambia nini?
Kwa kweli napenda kuambia watazamaji ambao wananiangalia sasa hivi kwamba elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi ni elimu ambayo ni muhimu sana, au tunasema kwamba ni elimu ambayo haina mwisho, kwamba jamii ielewe kwamba inapokosa elimu katika mfumo rasmi basi isione kwamba imefika mwisho. Hapana, kumbe kuna elimu nje ya mfumo rasmi. Waje elimu watu wazima, sisi tupo tunaifanya kazi vizuri katika halmashauri zetu na kila halmashauri katika nchi ya Tanzania kwamba inafanya kutekeleza hizi shughuli za elimu watu wazima. Kwa hiyo waje, sisi tutawapokea, tutawaelekeza channel sahihi kabisa ya kupata elimu ili kufikia malengo yao.
Haya, asante sana. Mimi ni kushukuru sana kwa kuja hapa studio kwa kuwa nasi hii leo, na tunakukaribisha tena wakati mwingine tukijaliwa tupate nafasi ya kuendelea kuelimisha jamii juu ya masuala haya.